Unaona nilichokwambia? Nilikwambia jamaa sio kumwamini, ni hatari mno. Ona sasa, hapa tumekuja tu kumjaza nguvu, lakini amenigeuka na kuanza kunikaba mimi mwenyewe. Ina maana usingetokea, angeniua huyu.
Pole sana Jeni, na pia nisamee mimi. Huyu jamaa kwa sasa hayuko sawa, hivyo kuna dawa tunatakiwa kuitafuta. Tutakavyoipata na atakapoitumia atatusikiliza sisi kwa kila kitu, na tutamuendesha tutakavyotaka, hivyo atatusikiliza sisi kwa kila kitu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, lakini Sofia, una uhakika hiyo utafanya kazi kabisa?
Jeni, usiwe na wasiwasi, mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote. Hivyo huyu jamaa tutaendelea kumzimisha na tutamhifadhi sehemu mpaka tutakapopata hiyo dawa, ndivyo tutakavyomzindua.
Basi sawa Sofia.
Sasa ni muda wa kwenda kumfukia. Tutamfukua pale tutakapokuwa tumepata hiyo dawa.
Sawa.
Sawa.
Dada, kuna nini?
Mshenzi mkubwa wewe. Hivi wewe, niongee naye mara ngapi humu ndani kuhusu chakula? Naongea na wewe kuhusu matumizi ya chakula humu ndani, nimeongea naye mara ngapi? Nimekwambia mara ngapi kuwa sio kwamba na lake alipo. Unaweza ukaniambia kile chakula jikoni kinafanya nini?
Dada, chakula kilichopo jikoni kwa ajili ya mtoto.
Baby Supu, wewe sijakwambia sio kwamba na lake alipo. Kwa hiyo wewe humu ndani ndo mtetezi sasa. Au unatoa bajeti yako, unatoa pesa yako kinanunua chakula humu ndani? Nisikilize wewe. Nataka uniambie chakula kile jikoni kinafanya nini?
Dada, lakini chakula nimemwachia Baby Supu ameenda tusheni.
Wewe naona umeanza kunipanda kichwani sasa. Yaani unataka kuikanyaga kanyaga akili yangu nichezee unavyojua wewe. Nisikilize wewe. Kuanzia leo humu ndani sitaki chakula chochote kiachwe. Yaani unachobakiza kule jikoni sitaki kukiona tena. Na kwa taarifa yako, asipomaliza hicho chakula, yaani asipokila, utamaliza chote.
Sawa, nitakula chote, hamna shida.
Naona mwenye nyumba umeingia sasa. Kwa kujiamini kabisa nitakila. Nisikilize wewe. Hiyo desturi uliyoanzisha wewe na huyu zungu wako kwenye nyumba yangu mimi sijawahi kuwa nayo. Na hiyo tabia ya kuacha chakula mnabakiziana huko jikoni sijawahi kuwa nayo kwenye nyumba yangu. Unajikuta msomi kwenye nyumba yangu, hakuna msomi mwingine. Msomi ni Imelda tu, nyie wengine ni wapita njia. Kwa hiyo basi kwenye nyumba yangu kama haupo basi na chako hakipo. Ila kwa kuwa umewekewa huko chakula ndani, cha asubuhi utakula, cha mchana utakula, na usipomaliza una adhabu yako. Na kuanzia leo humu ndani kama asubuhi hautokuwepo basi na chakula chako cha asubuhi hamna. Kama mchana hautokuwepo na chakula chako hamna. Sasa nielewe hivi, kama chakula utakuwa umewekewa mchana na kuna mtu ana njaa humu ndani, atakila na atakimaliza. Nadhani mtakuwa mmenielewa sasa. Wapuzi wakubwa nyie.
Epi, pole sana.
Baby Supu, hata usijali. Hizi ni changamoto tu zipo kwenye kazi yangu. Mimi niko sawa. Usijali kabisa.
Sawa Epi, itabidi uvumilie. Maanake hutakiwi kwenda sehemu yoyote kama tulivyoongea. Na hutakiwi kumwambia mtu yoyote kitu kinachoendelea hapa, na hata ukimwambia hawezi kukusaidia.
Ah, basi sawa Baby Supu, mimi nimekuelewa.
Basi sawa.
Kichinjile. Ah, Kichinjile, samahani. Kwani huko ambako unaenda unachelewa sana kurudi?
Na sina uhakika kama nitachelewa kurudi ama nitawahi, kwa sababu naenda kwenye harakati zangu za kila siku. Kwa sina uhakika kama nitachelewa kurudi ama nitawahi kurudi. Sina maximum kabisa.
Wewe Kichinjile na masiala wewe. Yaani sehemu ambayo unaenda kufanya kazi kila siku na bado hujui ratiba yako ya kurudi nyumbani?
Farida bwana, unajua mimi ni mtu wa harakati, yani mimi ni mtu wa kazi. Umeona kama sasa hivi hapa? Sasa hivi hapa naingia Capricorn, bondeni kule kwa Mandela chini kabisa kule. Kuna wadai wangu naenda kuwadai pesa zangu. Kuna mwanangu mmoja anamuita Jolo, alafu kuna mdai wangu mwingine anaitwa Fudentindwa. Kuna pesa zangu nyingi sana ambazo nilikuwa nimewakabidhi. Kwa sasa naona wananiletea ngolo wanje, ndio naenda sasa hivi hapa kuwadai. Ikatokea wamewahi kunipa, itanibidi niwahi kurudi nyumbani. Lakini ikatokea naanza kuniletea mizinguo, itabidi tu ni force kivyovyote mpaka nipe pesa zangu. Kwa hiyo mpaka hapo sina maximum nitarudi muda gani hapa nyumbani.
Ah. Basi sawa, haina shida. Lakini Kichinjile, nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani?
Ah.
Nilikuwa naomba nikopeshe 10,000, afu nikipata nitakurudishia.
10,000. Sasa Farida, nikukopeshe au ndo nikupe mazima? Alafu wewe 10,000 ya kazi gani?
Kuna vitu vyangu nilikuwa nataka nikanunue. Si unajua mimi ni mtoto wa kike, kuna vitu sina, kwa hiyo nilikuwa nataka nikachukue.
Basi sawa. Lakini kwa sasa hivi hapa mimi sina pesa. Yaani hapa mifuko ipo hapa chalo. Ndio nilikuwa naenda kuchukua pesa. Ila kwa sababu ni mahitaji yako ya muhimu, ongea hapa ndogo Sebiga, sawa? Mwambie akutolee 10,000 katika ile pesa ya banka ambayo inabidi tupeleke hospitalini kwa ajili ya kulipa bili za sister kule. Akishakupa 10,000, kwa hiyo nikirudi huko kama nitakuwa nishapata hiyo pesa, itabidi tu nijazie. Lakini kama itatokea nimekosa, basi haina shida tena.
Wewe Kichinjile wewe. Hivi uko serious kweli? Yaani kwa ajili ya 10,000 moja tu ambayo nimekuomba ndio nataka ukapunguza kwenye pesa ya dada kwenda kumtoa hospitali kweli? Hebu nisikilize. Afya ya dada yako ni muhimu sana kuliko matumizi yangu mimi. Afu Kichinjile, kuna vitu vingine ni vya muhimu lakini vingine sio vya muhimu. Sawa, cha kwangu mimi ambacho nimekisema ni cha muhimu, lakini sio muhimu sana kama afya ya dada yako.
Ah, Farida, kwanza umenifurahisha sana. Yaani nimefurahi kinoma. Na kinachonifanya nifurahi ni kwamba hata wewe pia unajali kuhusu afya ya dada yangu. Hicho ni kitu ambacho nimefurahi sana.
Kichinjile, sio dada yako tu. Mimi huwa najali afya ya mtu yoyote hata kama simjui.
Basi sawa Farida. Lakini ndo kama hivyo nilivyokuelekeza. Itabidi mimi niende huko nikaforce hiyo pesa. Ikatokea nimeipata, nitakuja nitakupa hiyo shilingi 10,000. Lakini ikatokea pia nimekosa, ndio hivyo tena, kutakuwa hakuna namna. Itabidi tuchukue tu 10,000 and then nikupe ukafanya manunuzi yako au si mahitaji yako. Baada hapo hivyo.
Bana, mimi hilo sitokubaliana nalo kabisa. Yaani ukienda kuchukua hiyo pesa, mimi sitoipokea kabisa nakwambia. Na kingine Kichinjile, mimi na imani huko unakoenda utapata. Mungu atakutangulia, atakusaidia utapata. Kwa hiyo ukipata tutamshukuru Mungu, ukikosa pia napo tutamshukuru Mungu.
Farida bwana. Basi sawa, kwa sababu wote tunaishi kwa nguvu ya Mungu, mimi na imani pia Mungu atanipambania. Wacha basi mimi nifutike.
Sawa, au nikwambie hicho kitu ili ukipata pesa unichukulie moja kwa moja.
Sawa pia niambie.
Unavyopenda kununulia vitu wenzako sasa. Hebu nenda huko, vitu vingine ni vya kike. Haya basi nenda, Mungu akutangulie.
Basi dole mshikaji wangu mida.
Sawa, bye. Haya, kwa makini.
Dasofi, karibu sana. Kusema kweli ulinisusa mno.
Jamani, Kindege mambo mengi na ndio maana nashindwa kuonekana kwako kwa wakati. Ila usijali, ndio maana niko hapa, nimekuja kwa ajili ya kukuona wewe.
Asante sana pia kwa ujio wako. Japo ulinitupa, yani mpaka nishaanza kukusahau. Ila sio mbaya, kwa kuwa leo umenikumbuka. Karibu sana.
Ni kweli kabisa Kindege. Vipi wewe, unaendeleaje?
Dasofi, mimi naendelea vizuri. Yaani Mungu ananisaidia na kwa sasa sina changamoto yoyote. Kwa hiyo naendelea vizuri na niko vizuri sana.
Naona unanenepa, unanawili, mambo sio mabaya.
Afu pia kuhusu kunawiri kawaida.
Oh. Basi ni vizuri sana. Vipi hapa nyumbani kwako? Nako pia mko poa?
Hapa nyumbani si tuko poa. Yaani tunaendelea vizuri kabisa. Sijui kwa utokako wewe.
Sisi tuko poa sana. Nimefurahi kukukuta ukiwa salama. Basi sawa kipenzi, nashukuru kuwa uko salama. Ila nilikuwa na shida na maji ya kunywa.
Unahitaji maji? Nahisi pia atakuwa ametoka. Basi acha nikakufuatie mwenyewe.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Sawa.
Wengine. Ina maana nyama imenenepa kiasi hiki na uniambii?
Nyama imenenepa kweli na imenona. Ona mishepu ile.
Hebu imagine pale ambako yule shababi wetu, mtu wetu wa kazi, atakapomfikia Kindege na kumchukua akamleta kwetu, halafu tumpeleke kwa shangazi yetu, jinsi shangazi atakavyokuwa anatupongeza kwa kazi nzuri.
We acha, yani hapa sipati picha. Yaani unakula nyama kweli, unakula nyama sio unakula mifupa. Jeni, hebu endelea kuwa karibu na hii nyama, hakikisha haimisi kitu chochote mpaka tutakapofanikisha zoezi letu.
Lakini hii kazi imekuwa ngumu sana na sijui sababu ni nini.
Ni kweli kazi ni ngumu, unajua changamoto za kazi, ila natumai tutafanikisha muda wowote kuanzia sasa.
Nimewaweka eh?
Amna Kidegeto, sijali.
Karibu.
Asante.
Farida, kumbe ulikuwa hapa?
Hivi Sebige wewe, kwani wewe huko chooni ulikuwa unakunya kamba au?
Farida, mimi nilikuwa sinyi, nilikuwa nanyakuliwa. Alafu kitu kingine, tumbo lilikuwa linanisumbua sana, maana unajua pishi lako linafanya mpaka tumbo linanisumbua.
Wewe lazima tumbo likuume, kwa sababu kila ninachokipika hapa ndani wewe unakisifia tu ni kitamu, ni kitamu. Nipike kisamvu ni kitamu, nipike dagaa ni kitamu, nipike simbilimbi ni kitamu. Kwani wewe hamna hata siku moja ambayo naweza nikapika chakula ukasema leo hiki umekosea, leo hiki umekosea? Kwa namna hiyo kweli tumbo lisikuume? Lazima likuume.
Farida, wewe unajua kupika. Yaani unapika chakula kitamu sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe yani siishii hamu ya kula. Alafu ninachojiuliza na ninachoshangaa, kwa nini mume wako alifanya yote haya? Yaani unajua mwanaume wako ni mjinga, yani sijui hana akili. Kwa nini alikufanyia hiki? Farida, yaani mume wako inawezekanaje alikuacha mwanamke mzuri kama wewe? Unajua kupika, una akili, alafu pia una nidhamu, mrembo, yani umekamilika kila idara Farida. Binafsi yangu nikikuangalia kwa nje umekamilika kila idara, alafu sasa unachoja kunichanganya hapo kwenye mapishi yako. Na sijui kwa nini alikuacha wewe mume wako. Mimi nadhani akili hana huyo.
Sebige bana, unajua nini Sebige? Ukiwa na kitu kizuri karibu yako, kuna muda lazima utakichoka. Kwa hiyo hata yeye pia alikuwa ananisifia sana kwamba anajua kupika. Muda ulivyofika ndo kama hivi vitu ambavyo vinaendelea, lakini sio mbaya, hata usijali.
Pole sana Farida. Na nikutie tu moyo, kakangu anakupambania sana. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Na mpaka uondoke uende kwa mume wako, utakuwa umetuacha sisi vibonge tumenenepeana kwa hilo pishi lako.
Sebige bana, huo wote huo tunaita ni ulafi. Yaani huo ni ulafi tu ndo unaokusumbua. Hata hivyo subiri. Leo nataka nikupikie chakula fulani hivi. Najua ukila hautolala leo, lazima kila ukilala unaingia chooni, kila ukirudi kulala unakimbilia chooni. Hata hivyo nisaidie hiyo ndoo nikachukue maji, maana najua huko tayari umeshapachafua ili nikapasafisha.
Farida.
Unaguna nini? Kwani ni uongo? Hebu nipe ndoo huko bwana.
Basi sawa, chukua.
Haya, mwenye kunywa zake kamba.
Farida wewe.
Farida, Mungu sio Sumani, nilipofika huko Nimepata hiyo pesa. Japokuwa nimepata kiugumu kwa sababu Foden sijamkuta. Kwa hiyo Jolo nikabidi tu nimsakanye sana, nimemsakanya sana ndo amenipatia hiyo pesa. Ehe. Kwa hiyo vipi? Tunafanyaje?
Ni sawa kama umepata. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipatie nikachukue vitu vyangu. Ila sasa naenda kuchukua kule bondeni.
Basi sio swala.
Kaka, unataka kumruhusu aende bondeni? Haki ya Mungu alai anaenda nyumbani kwake huyu.
Wewe Sebiga wewe. Unajua mimi nitakupiga.
Ndio.
Huenda. Kwa hiyo wewe udugu unataka nikupatie hii pesa ili utoke hapa utoe ngwala zako uende ukatambe huko kwako, si ndio? Yaani baada ya kwenda hapo dukani ukachukua vitu vyako utoke twa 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 ukajilingishie kwamba upo mzima wa afya ndugu yangu. Hapa hakuna kwenda, ikiwezekana mtume Sebiga hapa au mimi nikakuchukulia vitu vyako.
Jamani. Kwa hiyo nyinyi hamniamini. Yaani muda wote wao bado tu hamjaniamini, si ndio? Nyie si nimewaahidi kabisa sitofanya chochote ambacho hamjaniruhusu nyie. Nimeshaambia sasa hivi mkileta mpango mimi nitafuata huo, na msipoleta mpango napo pia fresh, mimi nitakaa hapa hapa nyumbani sitoenda popote. Lakini bado hamniamini, si ndio? Sasa nisikilize. Si hamniamini? Cha kufanya ni hivi, mimi hiyo pesa sasa hivi siitaki. Yaani sishiki kabisa, ikae humo humo kwenye mfuko wako. Hapa cha kufanya, naondoka mguu wangu, mguu wako mpaka huko bondeni tukachukua hivyo vitu ambavyo mimi navitaka afu tunarudi wote. Alafu kwa nini unataka kuniambia 10,000 ndio naweza kanifanya nikapitiliza mpaka kwa mume wangu? Kwa siku zote ambazo nakaa hapa siwezi kutoka nikaenda kwa mume wangu. Nisikilizeni, mimi nimeshaambia siendi huko na kweli siendi. Kwa nini hamtaki kuniamini sasa?
Amesusa. Asa ndugu yetu utaniwi. Sisi tulikuwa tu tunakutania tukupime, je, bado upo katika msimamo wako ule ule au ndo kichwa mpira mwenzetu? Kwa tukawa tu tunakuzingua yani.
Kunitania? Yaani nyie ndio mnanitania sasa hivi. Nikikuangalia wewe uko serious kabisa na huyu nikimwangalia yuko serious kabisa, afu eti mnaniambia mnanitania. Utani gani huo? Na mimi na wewe utani tumeanza lini? Nisikilize, nimeshasema hiyo pesa siitaki. Cha kufanya twende wote mpaka huko bondeni, nichukue vitu vyangu vyote ambavyo mimi navihitaji, alafu turudi wote hapa nyumbani. Mimi siwezi kwenda peke yangu sasa hivi maana hata mniamini, siendi.
Ya, ni kweli kaka. Huyu inabidi uende naye. Alafu baadaye kisha ndo mrudi naye. Huyu inabidi muende naye kabisa.
Basi dole sio swala. Kwa kuwa umeng'ang'ania twende yote, mimi nimekubali. Wewe cha kufanya tu chukua, kama kuna kitu cha kuchukua, tufutike huko dukani.
Mimi sichukui chochote, wewe twende tu.
Basi dole kwa dogo.
Kaka. Kumbuka ndani unga hamna, kuona kwenda huko hakikisha urudi nao ili tuje tupike baadaye.
Basi dole sio swala.
Sawa kaka.
Tufutike. Najua tatizo lako Farida, wewe muongo muongo. Na ndio maana hata tunahofia sana.
Hebu tuonyeshe kwanza hapa mke wangu, si unajua? Eh?
Kwa hiyo nyie mmeamua kuoana kabisa, si ndio? Yaani mmeamua mpaka kubeba na unga mwanze maisha mapya mkiwa pamoja, si ndio? Sasa wewe Farida, nakwambia usije ukasubutu kurudi nyumbani kwangu hata siku moja. Nitakukatakata hiyo miguu. Ubakie hapa hapa.
Nini kinachoendelea hapa? Nauliza nini kinachoendelea hapa? Wewe. Nini? Nini shida? Wewe ushamwacha huyu. Wewe umemfukuza kwako, umesema huyu humuhitaji tena. Nini? Wivu. Wivu nauliza.
Sasa mimi nimeonea wivu. Wivu wa nini sasa? Wivu wa nini? Mimi siwezi kuona wivu, siwezi kuona, lakini hizi dharau sitaki hizi.
Dharau. Dharau gani? Wewe ushamfukuza umesema humuhitaji kwako. Kwa sababu unaanza kusikia wivu. Ungekuwa huna wivu, usingeniachia pale. Umenibeba, ulivyowaona tu ukaniachia. Kwa hiyo huna wivu, si ndio? Huna wivu nauliza. Umenibeba, neno ulivyowaona ukaniachia nikaanguka. Isitoshe nimeumia. Ndio nini? Ndio uko unakitaka hiki, si ndio? Haya.
Umeona sasa mke wangu? Hii si dharau hii. Hii dharau mke wangu. Si unaona?
Dharau. Twende tuende kuongea nyumbani. Twende.
Mke wangu,
Sawa. Twende nyumbani tuende kuniambia. Twende nyumbani.
lakini mke wangu niache bwana. Wewe vipi? Yaani umenikokota kutoka huko mpaka nafika nyumbani kwangu kwa kasi langu mwenyewe, bado umeendelea kunishikilia. Unataka nini sasa? Eh? Unataka nini?
Kanoni. Wewe unanichukuliaje mimi? Kanoni, wewe unanionaje mimi? Una akili timamu kwenye kichwa chako kweli wewe? Yaani umenizalilisha njiani na bado unakuja unaanza kubwabwanya. Unabwabwanya kitu gani wakati unajua wewe umenikera? Aha. Kumbe unamuonea wivu ule mwanamke, si ndio?
Mke wangu, sio wivu. Na kuhusu swala kumwambia kwamba aondoke, nimwambia aondoke ndio naona unajua. Lakini kinachoniuma mimi ni wao kuanza kunionyesha hadharani kwamba wanapendana. Yaani lengo lao kwamba ni labda naonyesha labda na wivu. Mimi sina wivu. Hata mimi sinajua mimi sina wivu. Mimi sina wivu najua kabisa. Lakini inauma mke wangu, inauma kwa sababu wewe fikiria, wanaamua kwenda kupita njia ninayopita mimi. Zeni dharau kabisa mke wangu. Haiwezekani mimi nikakubali ule ujinga unaofanya. Ule ni ujinga. Yaani wanaamua kuanza kunidhalilisha mtaani kwangu. Yaani watu waanze kuniona mimi kwamba mimi ni mume zezeta, kwamba nilioa mke ambaye anaweza kufanya upumbavu wake mwenyewe, anatoka mtaani anaanza kutoka na wanaume. Yaani imekaje hiyo mke wangu nafikiria? Kama unataka kuishi kwa amani, mimi nikwambie mke wangu, watoke mtaani kwangu, waamue kwenda kuishi maisha mengine nje na mtaani kwangu.
Kanoni, hebu badilika basi. Hebu kuwa mume wangu. Kwa hiyo usiniambie ulivyowaona pale njiani ukaanza kuwa na wivu na Farida. Ulivyomuona Farida na yule mwanaume pale njiani ukaanza kusikia hasira. Aha. Wewe unampenda Farida. Unampenda yule mwanamke kwa sababu ungekuwa humpendi, usingekuwa umesimama na mimi na bado unaanza kulalamika kwamba yule mwanamke amekuonyeshea dharau. Dharau gani alizokuonyeshea? Wakati wewe ulimwambia mwanamke aondoke hapa nyumbani. Umemfukuza, umemwambia hutaki kumuona kwenye kasiri lako. Kwenye kasiri lako ameondoka. Ameenda mbali na wewe na bado unakutana naye barabarani unaanza kumuonea wivu. Kwa hiyo inamaanisha wewe bado huja move on, si ndio Kanoni? Bado huja move on na bado hukubali kumwacha. Hebu kubali basi kwamba Farida hayupo tena kwenye akili yako. Kubali kwamba Farida hapa nyumbani hayupo. Kubali kwamba upo na mimi. Kanoni, kwa nini unakuwa hivi? Hebu badilika. Kuwa, ifike stage, ifike hatua ukubali kwamba wewe upo na mimi na mimi ndo mke wako. Farida shaondoka kwenye maisha yako. Kwa nini unakuwa hivi wewe?
Mke wangu, yani mimi nimpende yule? Mimi yule mwanamke mimi simpendi. Lakini mke wangu, wewe mwenyewe umeona pale, zile ni dharau. Yaani wamekaa wakafikiria mimi wanapenda kupita njia gani? Wakaamua kupita hiyo hiyo njia ili wanionyeshe kwamba nao wanapendana. Sasa mimi hizo dharau sipendi. Sipendi kabisa. Na siwezi kuvumilia ujinga kama huo.
Kanoni, wewe mbona ubadiliki? Kama unampenda Farida, kwa nini uliruhusu aondoke hapa nyumbani na ukaamua kubaki na mimi? Basi usingekubali Farida aondoke hapa nyumbani, ungekubali mimi niondoke ukabaki na mke wako. Umekubali aondoke, lakini bado unakuwa king'ang'a. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Kwa nini unanizalilisha we Kanoni? Kwa nini unanizalilisha mimi?
Mimi nampenda. Nani kasema hivyo? Yule mimi simpendi. Kitu ambacho mimi sikitaki ni dharau zake. Siwezi kutoka mimi na wewe mke wangu, nimependeza mkaka wa watu. Angalia nimechomekea leo, nimependeza vibaya mno. Katika siku nimetoka nikasema nimeulamba, nimetoka vizuri ni leo. Alafu nafika sehemu eti nakutana nao wananidolisha. Unajua kudolisha dolisha kama unadolisha lamba lamba hivi. Chukua chukua. Mimi siwezi kudolisha lamba lamba. Na kama unaendelea kufanya upumbavu wako kwa mimi siwezi kukubali. Mimi siwezi kukubali. Na kama ni wivu mimi siwezi kuwa na wivu mke wangu, siwezi kuwa na wivu. Siwezi kuwa nao, mimi na wivu mimi.
Kwa hiyo Farida nakuletea dharau, si ndio?
Farida nakuletea dharau. Wakati wewe ulimfukuza hapa nyumbani kwako ukidai kwamba yeye amekusaliti, umemfumania hapa nyumbani kwako, aondoke akae mbali na wewe, lakini bado unaanza kumfuatilia, unamwambia nakuletea wivu na yule mwanaume, si ndio? Aha, kumbe unaumia. Kumbe unamuonea wivu. Kwa nini sasa umeruhusu aondoke Kanoni? Kwa nini unavunga nyau kwangu? Kwa nini kwangu unajifanya wewe humpendi, lakini ukiwa mbali na yule mwanamke unaanza kuwaza? Aha, nishagundua kitu. Wewe Kanoni ni mnafiki. Wewe ni mwanaume mnafiki ambaye unajificha, unaficha makucha kwangu. Ukiwa na mimi unajifanya humpendi Farida, lakini kumbe Farida unampenda. Nimegundua sasa.
Mke wangu, tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku akijichanganya Farida akaja nyumbani kwangu na katakata miguu yake. Hii nimekuahidi. Nitakata kata miguu yake. Mimi siwezi kukubali ujinga anaonifanyia. Siwezi kukubali mke wangu. Yaani, sikia mke wangu.
Hebu toka hapa. Naomba uondoke.
Lakini Sawa naondoka, lakini mimi siwezi kukubali upumbavu wao na siwezi kukubali hizo dharau zao.
toka. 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 Sasa nimeanza kunoti kitu. Kanoni bado anampenda yule mwanamke. Kumbe kwangu anajificha, anasema kwamba hampendi, lakini kumbe anampenda. Nilijua tu mapema. Kumbe ndo maana kila siku ndoto za ajabu analetea, ndoto za mauzauza kila siku, majinamizi majinamizi. Imefikia hadi hatua ananipiga ngumi usiku, eti anadai kwamba eti anaota, kumbe anamuota huyu mwanamke wake Farida. Kwa nini lakini? Ona sasa uso wangu umevimba, naona hadi aibu. Ila fresh, hamna shida. Hili bato alilolianzisha mimi ninaenda kulikamilisha, ninaenda kulimalizia. Mimi ndio tamu.